Baa.
Na hata kama, ngoja nimalize, hata kama ametongoza mwanamke wako ndio ukauwe, kwani mwanamke ni mmoja duniani? Ndio ukamuue mwenzako mtoto South Africa
Wasauza sio hivyo dada yangu. Hapa sasa
Ah, Wasauzi wana roho mbaya, ndio hiyo amesema kwamba wana roho mbaya.
wana roho chafu, wana roho mbaya.
Wasauza wana roho mbaya sana dada.
Aya, kitu kingine Emi,
Anaweza kuwa kwenye bar ameikaa hivi anamsalimia, "Baby, hello, how are you? I can buy for you some cool drink." Anamsalimia tu kidogo tu. Mwanaume anakuja anamwambia hivi, "Kwa nini unamsalimia?" Tayari kashachukua bastola amemchoma kisu au amemuua. Dakika tu mbili
Ni kweli
Hiyo
anamsalimia yule dada.
ndio hiyo roho mbaya sana alionao.
ipo, hiyo ipo.
Sasa kitu kingine, South Africa akipenda biashara yako, ampenda kitu chako, anaweza akakwambia hivi, labda amefuja kufungua biashara pembeni yako, kwa unauza wewe kuliko yeye, anakwambia bana, funga hili duka, kati yetu mimi na wewe, mmoja lazima afe kama utaendelea na hii biashara.
Eh.
Uongo kweli?
Yapo haya maswala
Yaani kaka wa taifa, kuna kitu
Eh?
hayo yapo.
nilikuwa sitaki kuongea lakini acha nikiongee. Unajua Emi yeye haishi na wao watu sana, mi nimeishi nao sana. Mi nilikuwa na visaluni hivi kama vikontina hivi sehemu ya watu weusi, mi nikajichanganyaga nao kabisa, nikasema hawa acha ni kweli nijue lugha yao, niwe warafiki, nione kama nitapata kuwatoa imo kitu, lakini sikufichi, yani mi nimekimbia ile sehemu mpaka nimekuja kupanga sehemu nani duka kwa sehemu za makefsi wapi, kwa sababu ya nini kule, yani walikuwa wanachokinifanyia ni nini? Yani mimi si ninafanya kazi, yani wananichongea huko nje, wananitumia wamwizi, wananisubiri nje wanichukue hela yote zote, unanielewa, zote.
Wanakukaba zote, ndio tabia zao. Au, yes.
Sasa Emi anaposema eti wakaka zetu ndo wana matatizo, yaani Emi hajaishi kwenye hao watu weusi, Emi anaishigi na hao watu wengine wengine kabisa.
Tunazungumzia roho mbaya, hawa watu wana roho mbaya.
Yaani mimi hapa ninapokuambia, yaani mimi hapa ninapokuambia, ninapofanya kazi, mimi mteja wangu anakuja ananiambia kwanza imefika tarehe 30 muondoke Bella.
Yaani roho mbaya wanao siku nyingi, yaani tumewakuta wana roho mbaya,
Namuuliza sasa nani atakusuka? Ananiambia ah, tutatafuta gisi tutafanya, hamna shida, we uondoke tu. Yaani mteja anakushorea lakini roho inamuuma. Yaani hao watu sio watu wazuri.
Eh, eti mnachukua kazi zetu.
Yaani ndio ili mimi nilikuwa yani
Haya, wewe hizo
Kaka wa taifa, unajua na ingine roho mbaya wanaweka hao watoto wanawake ni kwa sababu wakaka zetu kipindi mliingia hapa mwe mlipendana sana na wadada zao, afu wadada zao wakawapenda zaidi.
nasirika sana.
hawajapendana nao. Ngoja nikukatishe kauli. Mara nyingi kaka zetu wakienda kwa hawa wanatafuta tu ile kupata right. Umeona, yaani mtu anamuoa mwanamke wa Kisauzi ili apate right za kuishi hapo. Kwa hiyo wao wanabidi sasa, ngoja nimalize, ngoja nimalize Emi.
Ila right, unajua kama walishaga itoa toka hao wakaka zetu walikuwa wanatumana wananii
Sasa ngoja nimalize. Sasa inakuta pale mtu tayari ndio ushazaa naye, ndio damu yako iko pale. Ah, wewe unaachana naye vipi huyo mwanamke? Inabidi mstahamiliane. Mimi nimeziona hizo kesi za ndugu zangu nyingi sana, yaani mwisho inakuwa ni mitihani, kwa sababu pale kuna watoto wawili wamezaliwa, mwanamke ni Msauzi, lakini anamwambia mume niache, lakini watoto nawahitaji, sisi nipe watoto nirudi nao Tanzania, hataki. Kwa hiyo hizo ishu za kusema kupendana, kaka zetu sio kama wanakufa na mapenzi, ni right, walikuwa wanatafuta right.
Na kaka hapa amesema hivyo hivyo,
na hiyo
Yani
nao hawa wataka
unaona hiyo ya kusema eti kupendana nao.
Mm.
Kipindi cha zamani walikuwa wanapendana nao ili wapate ile right. Sasa hivi ile right washagatoa. Kwa sababu gani? Walikuwa wanawatumia wanaenda China kwenda kuchukua madawa hao wa Nigeria. Kipindi waliwakamata wale wanawake walikuwa wanaenda China kuleta madawa ya kulevya, ndo hapo walikataa. Sasa hivi ukimwoa mwanamke inabidi mfanye naye harusi hapa, mkimaliza nendeni kwenu tena mfanye ingine harusi ndo mrudi tena hapa, na hapo
Madam Diva, kama tuna nafasi
sema
inabidi mikae miaka 5.
Nimempandisha.
uangalishe, umshukishe huyu Janja anataka kupanda huyu, mpandishe Janja.
Naomba urequest Jaja.
Janja
Jaja request.
Mpandishe janja ya
Yeah, request.
sema twende mbele
yani
alafu acha
mpandishe janja,
turudi nyuma, na Wamalawi nao wamezidi.
kidogo, dakika moja niwaambie, angalia, niwaambie kitu kimoja hapa ambacho nimenotice, maanake niko hapa lakini pia naangalia wadada wetu.
mpandishe janja, janja
Yaonekana kuna wadada ambao ni Waafrika, watoki South Africa, wameoleka kule ama wanaishi kule, wanachochea pia hawa vijana kuuliwa. Nimeona kulingana na pointi mnazoongea, labda hata mnawa fix kuwa report ndio wamalizwe.
kivipi?
Hakuna mtu mwenye anaweza akafanya hivyo vitu,
Unajua shida ni
hamna.
Ile nchi imeshaharibika, watu hawana raha.
nini? Wasauzi wanaona
Yaani sisi tuliokaa miaka yote huko tumekuja kuanza kwetu na kuna amani, tunashukuru kwa sababu hata mimi nawashauri sana Watanzania waliokuwepo kule kama wamejipanga, yani watambaye warudi polepole.
ni kweli warudi. Ni kweli ukifika na mtaji wako wa milioni 4 milioni 5 hapo utafanya kazi
Na kuna wengine wanasikia aibu ya kurudi, huenda hawajatengeneza nyumbani.
Ah, kwa sasa hivi hata ukiwa winga Kariakoo unaishi.
Umeuliza Diva Wasafi, ndiyo Diva Wasafi ndo huyu tuko naye hapa kipenzi chetu. Kwani shilingi ngapi kuwa na Diva? Twampenda na tuko naye na twatamba naye. Atuendelee.
Thank you, thank you.
Na kitu kingine hawa dada Wasauzi wana hasira kwamba sisi ukienda kule Tuna date nao, lakini tukitaka kuoa tunachukua mke wa nyumbani. Hicho ndio kinachowauma kingine wanawake wa South Africa. Kwa nini tukikaa kwa nini
Mimi dada nani mke wa kakangu si walimuua hapa, walimpiga mawe mpaka akafa.
no, kwa nini tukikaa kwamba tukae wewe ukae na sisi, lakini ukifikia muda wa kuoa uende ukaoe kwenu?
Ya, na hiyo lazima tu atakuua.
Umeona? Kwa hiyo wanakuwa na ule wivu, labda unakuta sometimes kwamba mlitafuta pamoja, lakini pia kuna wageni pia ambao wanafanya pia matukio ya ajabu. Wabongo wengi wanavunja nyumba za watu, nyumba za Wahindi, inaitwa mchomoko.
Ni kweli, ni kweli.
Umeona?
Mm.
Hiyo michomoko iko sana ya.
Haya, Wamalawi wengi kazi zao wanapiga michomoko sana, wanavunja nyumba za watu, wanaiba, umenielewa?
Na haswa michezo hiyo ilikuwa sana Durban huko.
Wanaiba sana kwenye nyumba za Wahindi, wanaiba sana kwenye nyumba za watu, wanavunja maduka ya watu. Kwa hiyo na pia na wageni tunafanya ukatili, lakini ukatili wetu haujafikia Msauzi. Msauzi yani yeye ni katili wa hali ya juu sana, ni katili wa hali ya juu sana.
Yaani iko hivi 80% ya foreign hasa kwa sisi wa Tanzania waliokuja wakainyanyuka kwenye maisha ni 80% ni mambo ya madawa, mambo hayo, uwezo wa magari, lakini ukumbuke tu kama Watanzania wapo ambao wanaingia pale alafu wanakuja kufaidika kwenye hizo kazi, ndio ile inawaumiza wale wenyewe wenye nchi, wanaona mbona huyu kaja tu hata miezi miwili mitatu kashanunua gari ana nyumba na nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawakera hivyo.
Yes, yeah, umeongea fact.
Haya,
Yes, si ndio ile nilikuwa naongelea hapa, kwa sababu ukishaingia kwenye anga zao lazima utakufa.
oh, huyo Bella yupo.
Jamani,
Hawapendi.
Huyu Emi kama ashaongea ama huyu mwingine Zara, umpandishe huyu Hamza. Huyu Hamza huyu ametaka kitambo kupanda.
Mpandisheni tu, mimi nimetosheka na nadhani nashukuru.
We dada Emi,
Asante sana
Haya, Hamza,
we dada Emi,
Zara.
Haya, asanteni na nyinyi. Okay, poa.
Emi tumemshusha, tunapandisha wengine. He Jaja, karibu.
mimi naomba niongee kitu kimoja.
Mm.
Huyo sister anavyotetea kwamba sijui kaka zetu sijui dada zetu wanakuja huko labda wanajihusisha na kimapenzi na watu wa huko then wanawatenda vibaya. Hiyo issue ingekuwa hivyo basi ni dunia nzima ingekuwa hapakaliki, sijui mnanielewa. Alafu hicho yani hiyo ni tabia ya mtu.
Mm.
Kwa maana basi na sisi Bongo hapa unataka kuniambia kwamba hakuna wazungu ambao wanakuja wanacheza dada zetu wanaondoka hapa au watu wa mataifa mengine?
Wako wengi.
Kwa, walikuwa wanawakaba mpaka wabongo kwa wabongo wanakabana.
We sister Zara, Gududu umeenda sasa hivi wewe.
Kwa hiyo yani
Gududu umeenda wewe, Gududu ushapita Gududu wewe Sister Zara sasa hivi wewe. Gududu kaenda mimi kama mimi na utu uzima wangu ujanja wangu wote kujulikana kwangu kote mitaa Skapkrali huku mashambani kote kujulikana huku. Nikaenda Gududu jamii wananikaba watoto.
Habari zenu
Unajua sipigi juu yani.
Salama, karibu.
Nzuri, karibu.
Nikaenda Gududu wananikaba watoto. Kuna watoto manunda wasikii watoto wanaambia wapi. Wenyewe kwa wenyewe wanapigana visu. Wenyewe wenyewe kwa wanauana Gududu.
jamani, poleni watu ambao mpo South Africa. Mungu azidi kuwalinda, tunawaombea sana, na sisi tumepitia
Amen.
Asante.
huko huko.
Angoja huyu Hamza amalize MC. Ehe, Hamza endelee.
Ndio namwambia bwana sister nini hapo sister Bella hapo ni kwamba sisi wenyewe wageni tumepinda ujue especially generation hii mpya hii.
Walimuua mtoto mmoja rasta pale Goodwood mbongo yule maskini.
Ah,
Najua Goodwood kuba
Eh.
wenyewe kwa wenyewe wanauana.
wanauana.